Hamjambo nyote watazamaji, na karibuni sana sana katika channel hii yangu ya Sister Dr. Juliet Wangui Macharia. Napenda niwashukuru wale wote ambao mnazidi kusubscribe katika YouTube yangu, wale ambao mmeweza kulike, kucomment, wengine wameshare, lakini zaidi pia wale ambao baada ya kusikiza hii channel wameweza kutambua kwamba labda yeye ana tatizo au mwingine ana tatizo, na wakaweza kuomba ushauri wakiwa mbali, wengine pia wakaja wenyewe physically, tukaweza kuanza kuwahudumia. Na washukuruni nyote ambao pia wengine wameweza pia kuniita wakiwa kama kikundi, ili mwenyewe mkiwa kama kikundi inakuwa rahisi sana because ni muda mfupi tunafundishana na tunaweza kufundishana mengi. Na niwaombe wale ambao wana vikundi, kuna kina mama wengi ambao unakuta kwamba wana vikundi, kuna pia wanaume ambao wana vikundi vya kanisani, wengine tu vikundi vyao. Mnaweza pia badala ya kuongea tu mambo ya mipango, labda namna tunaendeleza business, tutafanyaje, ama tutaendelezaje familia zetu, na wengine namna tutakavyoona tutoe pesa kiasi gani tuweze kuendeleza, labda kuna some plans ambazo mnazo huku kwa ajili ya future yenu. Ni vizuri pia mkitafuta watu wa afya, si lazima mimi, lakini watu ambao wanaweza kuwasaidia kuweza kuelewa pia your health, because mkiwa wengi ama 10, 15, 20, 30, it's a small group but very naweza kusema it can be very helpful wakati tunazungumza kuhusu afya. Kwa hivyo mtu nakuta nimesha jani na kikundi kimoja na nikaona ni kitu kizuri sana, kwa sababu unakuta mwingine anasema mimi anakuwa very free, sababu kile ni kikundi amekizoea. Kwa hivyo ana share what he or she is undergoing, na hapo unakuta tunaweza kusaidiana. Kwa hivyo let us make use of this hizo vikundi, na vile vile wale ambao wameweza kuniita katika seminars katika makanisa tofauti tofauti, basi nawashukuru sana na nafurahi ninapofundisha jamii. It's my joy, it's my hobby. So leo ningependa kuongea kuhusu ugumba wa wanaume, na ninaongea kuhusu ugumba wa wanaume kwa sababu ya yale ambayo katika kazi ambazo nazifanya nimeweza kuyagundua kwamba wanawake wako tayari sana kuja kutafuta matibabu, na tunatibu wale wanawake mpaka tunahakikisha wako vizuri, lakini unakuta namba ya wale ambao wanabeba ujauzito ni chache mno, yeah, the numbers are few, kwa sababu kumbe mwanaume ameathirika in one way or another, lakini haji, hataki kuja kutibiwa, hataki kuja kusaidika, na hii inagharimu sana akina mama. Kuna akina mama wengi ambao I am now counseling them kwa sababu wanahisi wamechoka, amemeza dawa and sometimes dawa zenyewe ziko very expensive, sometimes pia zina zile side effects za hizo dawa ya, lakini haoni matokeo. Na kama Waafrika, we are Africans, kina mama mambo yanapotokea, sisemi mabaya, lakini kitu ambacho hakiendi sawa, mara nyingi wa kwanza kulaumiwa ni mwanamke. And this is what I'm also seeing with some of the patients ambao wanakuja kwetu, kwamba unakuta wanawake wanasema mimi ndio nalaumiwa, mimi naambiwa kwamba sina kizazi kizuri, sibebi mimba kwa sababu labda nilitoa mimba kitambo, sibebi mimba kwa sababu naambiwa labda nililala na mwanaume mwingine kabla sija, yani so many things. Sasa yule mama apart from kwamba huenda ana shida, lakini pia yuko stigmatized in one way or another. Lakini mimi nafurahi sana wanapokuja wawili, kwa sababu sasa hapa kuna mume na mke, kwa sababu swala la infertility si la mtu mmoja, si la mtu mmoja, especially now as we are talking at this era, swala la infertility ni ya watu wawili. So it is a male factor and a female factor and not a female factor alone. Wanaume, nafikiri hapo munipate vizuri. It is a male factor and a female factor and not a male factor alone.
Na hii inasisitiza kwa sababu wanaume wengi wanapenda sana, nimeona sana akina mama wamelalamika, sijui ni ukweli, lakini ukweli wake upo kwa sababu hata katika utafiti ambazo zimefanywa, hasa wewe ukiangalia infertility in Africa, the numbers, despite of kwamba tuna watoto wengi, watu wamezaa, but there's this small group, or I can talk of this era sasa, watu ambao wanateseka kwa kukosa watoto. And the bad part of it now ni kwamba ile namba inaongezeka, the number is increasing. So what is the problem? Nilishaongea kuhusu infertility katika video zangu za mwanzoni, labda unaweza kurudi ukaangalia about those video, lakini leo tuongee kuhusu male infertility. Na male infertility nimesema kwamba even the datas ukiangalia kwenye research sio nyingi sana because you rarely go to the hospital. So usipoenda hospitalini the data hatuzipati. Sasa mimi ninakuja kuongea hivi kwa sababu nimetibu akina mama, mambo yamekaa sawa, lakini bado yule mama hajapata mtoto. Alafu sasa baada ya mambo tumehangaika sana, yule mama anafunguka, anaanza kusema mimi naona shida ni mume wangu. Shida ni mume wangu sister, kwa sababu kitu cha kwanza nimemwambia aje hospitalini amekataa. Kitu cha pili, even ile performance yake haiko vizuri. Yeah, once we have the sex intercourse leo, atakuja kufanya after one week, na si kwamba amesafiri, yuko pale. Na pia akishaenda round moja ni basi. So tayari that is an alarm kwamba things are not okay, na kama they are okay kwa huyu mume, then there's something wrong somewhere. Something wrong somewhere, kwa sababu we don't understand ama hatuelewi what is happening. Kwa nini huyu mwanaume? Kwa sababu mimi ninaamini wanaume wengi ambao wana tatizo hili huwa wana habari, wanajua kabisa kwamba kama alikuwa hayuko hivyo zamani, leo hii ameanza kuona hizi changes. Hilo analifahamu, cha kwanza. Cha pili, kama hakuwa ana perform, kwa sababu we have men ambao wako kwenye ndoa na kwa bahati mbaya ama nzuri, watoto wale wote ambao wako pale kwenye ndoa sio wake, kwa sababu yule mwanaume anajua he cannot perform. So hii ipo. Na mwingine aliweza kuzalisha mke wake labda watoto wawili, baadaye akapata hilo tatizo. Sasa kule kujikubali ama kwenda hospitalini kusema kwamba jamani, nina hii shida, naombeni nisaidiwe, hawaendi. Kwa hivyo mtu anakuwa the problem was acute early stages, umekaa nayo miaka na miaka, imekuwa chronic. So you could perform but now you can't perform because ile shida imekuwa too much, because hakuna aliyeigundua, ama wewe uligundua ukajua una tatizo, mpaka mke wako anakwambia mbona leo hauko, mbona siku hizi sio kama zamani. Yeah? Akina mama werevu sana, mbona sio vile? Unamwambia acha tu, mpaka mke anaanza kukushuku, labda unatembea nje, baadaye ndio unakuja mnagombana, inakuwa hakuna watu, hakuna maelewano, hakuna maelewano. Kumbe huyu mume ana tatizo, lakini because he doesn't want to face himself to accept that he has a problem, anakaa. So wakati anakuja, it's okay, we cannot say it's too late because doctors will always try to find solution for the patients, but sometimes the problem inakuwa you cannot manage it to the fullest. Yeah? Mimi ninapotibu akina mama huwa nakuta it's easier for me, especially kama hana structural issues kama vile blocked tubes. It's just a matter of playing around with the hormones and making sure they are back to normal. But when it comes to male, it's difficult kwa sababu huyu mwanaume hata kuja hospitalini, mwanaume atoke kwake aje hospitalini kwa sababu he's not performing, sio wengi, na ukiona wamekuja, shida imemfika mwisho. So this is a problem. Kwa hivyo wanaume, the first treatment ambao mnapaswa kuipata, accept, kubali I have a problem.
Chukuana na mke wako, come to the doctor. Kama hutaki mke wako ajue kwamba una shida, wewe kuja peke yako basi. But watu wa ndoa, mimi nawashauri ni watu wawili, lakini tunasema ni mwili mmoja. These are not longer two people, it is one body. Na kama ni one body, mmoja akiumia na mwingine pia ameumia. Kwa hivyo kama ni mateso, mnayabeba wote. So unless kuna issues za domestic, sitaki kuingilia zaidi. So that is one. So number of research ambazo zimefanywa zimeonyesha kuonyesha there are so many factors ambazo zinaweza kulead to male infertility, na mojawapo ni infection, maambukizi. So kitambo ama vile watu wanaelewaga infection ni kwamba the moment I have infection nitaumwa na mwili. Kwa mfano ukiwa na malaria kichwa kitakuuma, joints nini. Sasa hivi kuna dengue fever, you will have a lot of sweat, ni kichwa kinauma hakisikii, mikono nini, mwili umeisha nguvu and all that. This one itakutoa kwa nyumba, utaenda hospitalini. But we have infections ambazo zinaathiri na hasa they affect the testicles, yeah? And they are very silent, yeah? Na hizi utazikuta hata ni infections za bacterial infection. Yeah, bacterial infection ambayo we treat with antibiotics and you're okay. But umeipata na unaendelea kuipata, it is not symptomatic, it is asymptomatic. So once it becomes asymptomatic, you can stay with that. Ni kama vile cancer. Cancer haibishagi, it's very silent. It's a silent disease. Just like hypertension, it is a silent disease. By the time imelipuka, then things are not the way they used to be anymore. Yeah. So the same thing. So we have a number of men ambao inasemekana kwamba they have infections because maybe one, kuna a lot of unfaithfulness. Unfaithfulness kwamba a man is a man, an African man, I can say, ambaye atasema kwamba I will always go on with an, I'll not, sitatosheka na mke mmoja tu, I'll move with another one and all that and all that. I don't want to judge, but unfaithfulness may increase, and if it is increasing, then hujui huyu unayetembea na yeye naye alitembea na nani. You see that chain, eh? So hii chain ambayo haieleweki, who is the big, who is the alpha and who is omega. So wewe uko hapo hujatosheka na hii tena umeenda kwa hii, hujatosheka na hii tena kwa huyu na hivi na hivi. It's like a funny, you take it as funny thing, but what it brings now ni hizi infections, yeah, because a human fluid ambao ukifanya sexual intercourse, kuna human fluid, kuna a lot of things happening. So getting infections, kama mtu yuko infected, you can. So infections ni washauri wanaume, check if you are infected. Are you infected? And sometimes even the skin around the penile and all this, wale unakuta wengine wana fungal infections, wengine unakuta unatoka rashes, wengine unakuta wakati wa tendo la ndoa unaumia, you feel pain. Mwingine unakuta wakati you want to ejaculate there's a pain down at the scrotum, maumivu makali sana. Yeah, sometimes mwingine because I don't want to feel that pain, so I'm not interested with sexual intercourse. Yeah, mwingine akikojoa you feel that pain. Na tunakaa tu na hiyo shida, tunakunywa Panadol, tunakunywa Brufen, you think things are okay. Things are not okay. Sometimes you even see some funny funny discharge ambayo inatoka kwenye penile. Unaona umekojoa then kuna uchafu mweupe umetoka, umekojoa labda kuna damu imetoka, umekojoa lakini unasikia maumivu makali. Seek medical advice. That is what I can ask you. Because this might be kama tu mafua. It might be a viral disease, viral infection, fungal infection and all this. And daktari atakutibu, atakupima, atakupeleka kwamba fanya hivi na hivi na hivi, and you are able to come with the root cause of your problem and we treat you. Hiyo ni moja. Wengine utakuta the tubes, male, female tuliongea kuhusu fallopian tube, lakini in male wanazo pia zile tubes ambazo zinatoka all the way from the scrotum zinapanda. So these tubes are also very very thin, ambazo mara nyingi zinaweza kupata, they can be infected also and they can block. So ukienda kwa madaktari ambao Wa their surgeons, this ambao wanadili na mambo ya mkojo na nini, the urologist, yeah, in here in Taita Taveta we have one, and even in Mombasa, wherever you can seek them, and then they are able to see the problem. Kama kuna hizo shida za blockage.
Factor nyingine ambayo tutapenda kuongea ni ile ya medical condition. Unaweza kuta kwamba huyu baba ana shida ya kisukari, zamani hakuwa nayo, lakini sasa ameipata na yuko kwenye dawa. Mwingine labda ana shida za hypertension, magonjwa ya moyo, yuko kwenye dawa. Kwa hivyo those medical condition can as well affect the performance ya huyu mwanaume. Lakini pia kuna swala la hormones, na especially kwa mfano wanaume ambao ni wanene mno. So we also still talk of obesity. Kumbuka obesity tumeongea sana katika infertility, katika ovulation as a sign of health, tulipokuwa tunaangalia what is causing or how do obesity affect infertility. The same thing inaweza kuaffect hata wanaume. Kwa hivyo unakuta a man with central obesity, yani mtu ana kitambi kikubwa, ya sisemi ni kibaya, lakini it can be one of the factor, kwa sababu that is a sign of excessive fat in the body, na vile vile inaweza kufanya pia, tukiangalia it leads to low testosterone. According to the researches ambazo zimefanyika, there is low levels of testosterone kwa wanaume, sorry, ambao ni wanene sana. So once we have low testosterone levels because of obesity, so how do we treat you? Tushushe obesity, tupunguze mwili, alafu tuangalie namna ambavyo tutaraise hiyo testosterone yako. So that is another factor ambao wanaume mnapaswa pia kuiangalia. Mambo ya kula kitimoto, kula machips, kunywa soda si mbaya, but angalia afya yako kwanza. Sasa kama hiyo ndio inakusababishia, basi itabidi uachane na vitu vingine kama hivyo. Lifestyle changes, remember, it plays a very good treatment kwa mambo kama haya, lakini wengi mara nyingine tunakuwa too much, so we eat too much, yeah, we drink too much. So all this, remember, even alcohol yenyewe it affects, it has some chemicals ambazo zinaathiri pia testosterone. So that one, mambo ya hormone upande huo pia. Lakini we also have men with the abnormal hormones pia, kwa mfano high levels of prolactin levels, high levels of thyroid, ile ile kama akina mama tulivyokuwa tunaongea. So prolactin unakuta kuna wanaume ambao hata ukiangalia breast, kwa sababu ya obesity wengine wanakuwa tayari ule unene, because that is fat, anaonekana kama vile ana matiti. Yeah. Sasa ni watoto wanene unakuta hivyo. Sasa hawa ni wanaume ambao kwa sababu ya unene pia sasa anakuwa na breast, lakini pia sasa unakuta zile breast zinaweza kutoa maziwa. So we have what you call galactorrhea in men. So huyu mwanaume anapokuwa anatoa maziwa ambayo si kawaida, then that is a sign of abnormal or high levels of prolactin hormone kwa huyu mwanaume. We have even some skin changes ambazo kama vile mwanamke nilivyoongea katika ile video ambayo nilikuwa naongea kuhusu infertility. Those changes, the same changes na affect men. So we also need to check them, to check these levels of hormones, tuziangalie kama they are okay. And if they are okay, sawa. If they are not okay, we treat them. Kwa hivyo kuna hiyo factor nyingine. Nyingine ni wanaume ambao kwa mfano wana shida, those tubes, just like fallopian tubes in women, they can be blocked. Ama zinaweza kuwa na some kama masses ama vitu ambavyo vimevimba, yeah? Vikafunga ama vitu ambavyo viko ndani ya hizo tubes zika block. So surgery ambazo most of the times zinafanywa na urologist, hawa madaktari wa mambo ya mkojo, then wanafanyia operation, wanatoa. Kuna baada ya kufanyia operation kuna namna ambavyo watakuongoza mpaka sasa vile utakavyoanza sasa kufanya tendo la ndoa and all that and a treatment tuone. So hizo blockage zikiwepo, the blocking, the anything that is blocking, whether zimeshikana ama kuna chochote, then surgery can help. But remember, just like fallopian tubes, they are very thin tubes. So hata surgery sometimes is not 100% kwamba tukikusha kufanyia basi unakuwa sawa. Pia inategemea shida ambayo ulikuwa nayo na namna ambavyo pia the skills of huyu ambaye amekufanyia pia ni nani anakufanyia. So let us be very careful. Na hii nairudia tena sasa, nimetoka kuongea katika ile video ambayo nilikuwa naongea kuhusu obstetric complication.
Who are you facing? Tuwe very smart, watu wangu. Ni nani ambaye umeenda naye? Una shida kubwa, sio shida ndogo. And then don't just go anyhowly. Kwa huyu mtu unapewa dawa unakunywa, kwa huyu unapewa dawa unakunywa. Go to the right person. Nenda kwa madaktari ambao watakusaidia. Afadhali utumie pesa kiasi, shida ijulikane, itatuliwe, kuliko kutumia pesa kidogo kidogo, shida ikose kutibiwa, baadaye ije ikawa shida kubwa, ama pia usipate matibabu ama the right management at all. So be very careful. So hiyo ni mojawapo. Hizi surgery pia kumbuka, somebody can undergo any surgery. Yeah, unaweza kuwa labda ulikuwa na jip, Jip katika sehemu ya uume wako, then ile jip kwa aina moja au nyingine ikawa ina shida ama ikaleta some blockage in those tubes, kwa sababu hizi ni pipes. So ile history taking kwa daktari ambaye anakuona na wewe mwenyewe kuwa open kwake, it helps a lot. Lakini kuna another factor ambayo nafikiri ni swala ambalo bado utafiti unaendelea, japo watu wanasema it can be one of the factors, na mojawapo ni hawa ambao ndugu zetu, kaka zetu, baba zetu ambao wanatumia sana the boda bodas, yeah? Na mara nyingi unakuta wako kwenye jua, so the scrotum iko kwenye tank na tanki lile ni chuma and it's hot, eh? Especially kama sehemu kama hizi za kwetu ambapo jua ni kali muda wote, unakuta the sun is too, the temperatures are high. So hiyo inasemekana, but I do not have a scientific, what can I say, a scientific fact. You know, when you talk of science, you have to have a fact. But inasemekana kwamba inaathiri mbegu hizo za mwanaume. So that is something that you also need to check. So another thing ambao unapaswa kuwa mwangalifu nayo nyinyi kama wanaume is what you eat. Na especially wale ambao wanapenda sana kutafuna tafuna hizi ambazo tunaziita muguka. So muguka hizi siku zote unatafuna these chemicals ambazo mnazitumia. Kwa nini ukila hizo vitu you don't have even ile appetite ya chakula cha kawaida? Wengine hata wakiwa wengi, vijana wetu tumewaona wanapotumia zile vitu hawana hamu hata ya kuoa. You see, they lose that appetite. So you cannot just lose it at once hivi ghafla bin vu. There's something ambayo hizi vitu vinafanyika, vinaleta shida katika mili yenu kama wanaume. So be very, very careful. Wanaona wengi hata ukitembea katika streets zetu, hata tu hapa Voi, you can see them. They chew, but they don't understand. Ama nasema maybe watu wangu, hata neno la Mungu linasema watu wangu wamepotea kwa kukosa elimu ama kwa kukosa maarifa. Yeah, we don't understand. Wewe hupaswi kujiuliza hiki kitu. Mwanadamu anapaswa kila asubuhi, kama pia ana uwezo ama chochote kile, mchana ale, usiku pia aweze kula. Hivyo ndio mwanadamu hivyo. Ama at least 2 meals, kama basi haitawezekana 3 meals. Lakini sasa wewe ukishakula, umekula tu mkate asubuhi slice 2 na chai, labda hata ni chai rangi, and then the whole day umetafuna hizo vitu, huna appetite, unakuja tu unalala hivyo hivyo. Na ni mwanaume umetoka hata kufanya, you find hata wengine mnakuwa tu na a lot of fatigue, mna chew at the end of the time, at the end of the day you chew then you sleep, you chew then you sleep, you chew then you sleep. So you don't have appetite ya chakula, you don't have appetite, even the appetite ya kuperform sex you don't have. So there is something, these chemicals ama hizi vitu ambavyo tunakula vinatoa kemikali ambayo inadhuru hata hizo, sio tu hiyo sehemu ambayo ninasema, but hata mwili yako, because kama inaweza kukupotezea hata appetite ya kula, then there is something wrong. So let us also be careful ni vitu gani ambavyo tuna. Wengine wamejiingiza tu kupitia peer pressure. Mwingine amejiingiza kwa sababu hana kazi. But I always believe that hata kama mtu huna kazi ya kufanya, labda hujaajiriwa, kuna kazi unaweza kufanya. There is a lot of kazi, ubunifu wa vitu ambavyo mtu anaweza kuamua kufanya. So that is another thing that we need to look on it, kufuatilia hii male infertility. Factor nyingine, na hii ni ushauri tu kwamba wanaume unapokuwa Umeerect toka ukiwa mtoto una erect, yeah, uejaculate. What amount ambayo ukiejaculate inatoka ni nini? Sababu wengine sometimes we don't even know. Hujui unatoa maji maji, hujui unatoa the right amount ama the right amount you cannot exactly tell, lakini unaweza kuona ni makamasi, ni majimaji, ni nini, the color ya wengine hatuna habari, lakini wako wachache ambao wanakuja kuambia, "Ah, mimi ninachokitoa sicho, ninaona nikiongea na wenzangu naona hii ya kwangu si kawaida." You see, wamejifahamu, wakajaribu kufanya their own study kupitia kwa ndugu zao, kwa kaka zao, wakatambua kwamba haya ambayo wanayapitia hayako sawa. So because of that now they come to seek advice ama medical advice ama treatment. So na wewe mwenyewe jijue. Mwanaume wa miaka 50 sio huwezi kufananisha na kijana wa miaka 25, 28, 30, 35, no. With the age, hata kama mwanaume anaweza kuzalisha mwanamke hata despite of the age, lakini the performance ya inakuwa kidogo imepungua. So if the age, yes, lakini kama wewe ni kijana lakini unakuta you are behaving like your grandfather, yani kama babu yako, then ujue kuna shida. Kama ni mwanaume anaweza kwenda anafanya sex leo, haendi tena mpaka labda after 72 hours, siku 3, na hana hamu, na yupo na mke wake yupo, na si kwamba wamekosana, si kwamba kuna shida, no, anakwambia hivyo ndio nilivyo. Then it's good kutafuta hawa ambao wanaweza kukusaidia uweze kuweze kusaidika, ya tuweze kujua what is the problem. Another thing, a factor ambayo inapiga kote kote wanaume kwa wanawake ni stress. Unakuta mtu anakuwa na stress, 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 ya hajui, yani shida zimemzidi, a lot of stress in life, mambo ya maisha yake, yani kila siku hakuna siku yake atatoa smile, yani he is always gloomy, the guy is always complaining, the guy, ama afadhali hata huyo wa kuongea aka complain because at least ana share out, anatoa nje, kuliko yule wa kunyamaza tu, hataki kuongea, amenyamaza tu. So this also can lead to that. Unaweza kuta kwamba because of this, hizi issues ambazo mtu anazipitia katika maisha, labda mwingine amefutwa kazi ama pia shida za kifamilia, ni mambo mengi, si watoto, sio mke, sio wazazi. So those issues, kama you cannot manage your stress properly, inaweza ku affect your libido. So ukakuta huna hamu tena hata ya tendo la ndoa, hizo mawazo yamekuwa too much, na hauna mtu wa ku empty, hauna mtu wa kushare na yeye, so all that can affect you in one way or another. Kwa hivyo you have to be very careful and kama unaona hizi shida, hata ukija hapa Moi we have psychologists ambao wamesoma na wanasaidia watu sana, but watu hawajitokezi kuja kusaidika kiafya, yani kiakili, you are stress, una depression. Wale ambao most utakuta wanapelekewa hao psychologists ni hao ambao wenda wazimu ambao wanapona, ama labda unhealthy shida ambayo ni ya health, ama mgonjwa amelazwa wodini, basi wale wako pale. Okay, hao ni watu wameajiriwa, wamesoma, they know, but sometimes hatuwatumii, hatuji kwao. Ana wako pale Moi, they are more than four na wako pale watusaidie, but tunajitokeza. Kwa hivyo mtu anakufa na stress yake kwa nyumba tu peke yake peke yake, no sharing, no what, yeah? Uko tu hapo umeweka novena. Novena itasaidia, I don't say haitakusaidia, but a problem shared is a problem solved. So share it out, toa, itoe, iseme what is happening, eh? Then ile ukisha release the pressure outside, because sexual intercourse cannot occur kama hapa hapako sawa na hapa kwa moyo hapako sawa. It occurs in its totality kukiwa na a lot of peace, eh? Peace kwa mwili wako mzima and peace kwa environment. Lakini kukiwa hizi zote haziendani vizuri, yani haziko sawa, then even the performance you as a man can be affected. So Hizi ni masuala ambazo tu nimeamua tu kushare ili watu waweze kuona what could be the problem, because wengine hawana shida actually ya physical problem, it is just a psychological issue, eh? Na mara nyingine another factor ambayo inaweza kuaffect wanaume ni sisi, nyinyi akina mama, eh? Sisi kama akina mama tunaweza kuleta shida katika ndoa zetu. Unakuta kwamba mtu yuko kwenye ndoa yake, lakini yani hakuna chema anachokiona kwa yule mwanaume, hakuna chema ambacho anakifurahia. So mwanaume anajitahidi kwa kweli, there are some who try their best, eh, lakini akina mama kwa kweli katika familia we let them down, eh, unakuta kwamba there is no way, hakuna siku na appreciate, hakuna siku naona amekufanyia kitu kizuri. Mwanaume ni mwanadamu na mwanadamu yoyote anaweza kukosea. So hata yale makosa ambayo mara nyingine akina mama huwa mnayabeba, mnabeba, amenifanyia, amenifanyia, please can you let it go? Ama kaeni, zungumzeni kuhusu. Hata hii ni swala ya maisha hata ya zamani. Wazee walikuweko ambao walikuwa wanakaa wanasikiza upande huu, wanasikiza upande huu, wanayatatua na watu wanaendelea na maisha. Lakini pia unakuta kwamba siku hizi hayo hayapo. Mambo yakitokea kwenye ndoa ni mume na mke. Sasa huyu umekasirikia huyu, huyu amekasirikia huyu. At the end of the day nyote mnachukiana, stress, yani kitu kidogo ambacho kingeweza kutatuliwa. Very small things, eh? Vitu ambavyo kwani ni nini kipya? What is so new in this world? Eh? Kila kitu ni ubatili. Eh? Ubatili mtupu, kila kitu ni ubatili. Kwa hivyo hakuna kitu kipya chini ya jua. Kwa hivyo hata hayo ambao una undergo, wengine wameshayapitia wakayatatua na wakaishi. Yeah, so these are things that we need to talk about, kwa sababu asilimia kubwa ya wanaume, some of them, pamoja kwamba they are physically affected, but they can be psychologically affected. Na namba kubwa psychologically affected from what we are eating, yeah, from what you are undergoing, na from the domestic issues ambazo unapitia wewe na mke wako na watoto wako. Unfaithfulness, tunapata infections, yeah? You find a lot of infection kwa wanaume because of that, yeah? Kuchovya chovya, leo hapa, kesho hapa, hapa, kesho, kesho, kesho kutwa, all this unazipata. Zote zinaingia, they harbor you, they harbor your body. At the end of the day unakuta you have unateseka kwa sababu ya kitu ambacho ungeweza kukuprevent. So that is it. Tumeangalia mambo ya hormone issues, tumeangalia mambo ya medical condition, lakini pia wako wachache, there is a small percentage ambao wamezaliwa na hiyo shida. So wao toka kuzaliwa, we have men who have never ever experienced erection. There are men who have never ejaculated because wamezaliwa na shida hiyo. So ni vizuri pia kujua you have a congenital problem kuliko unakaa tu unasikitika, kumbe shida ambayo uko nayo at this particular moment sometimes it's very difficult to reverse it kwa sababu ulizaliwa nayo. Na hii napenda sana kuweza niseme kwamba wazazi mara nyingine tunajisahau sana. Wewe mzazi umelea, umezaa, especially akina mama ambao wamezaa wakanyonyesha, unampangusa huyu mtoto kila siku, anajinyea unampangusa, anakojoa unabadilisha zile hizo napkins. Then baada ya hapo unambeba miaka 9 yote, miezi 9 umekaa tumboni, amemzaa, umekaa na yeye akiwa mdogo mpaka amekuwa mkubwa, unamuona kila siku, every day uko naye, but we don't understand sometimes. Unakuta kwamba akina mama mara nyingi hatuwaangalii watoto wetu tukajua kwamba wana shida. Kwa mfano ukiona kwamba mtoto wako hana zile mbegu za kiume kwa chini, unakuta ni moja iko ama zote hazipo. That pocket, that bag kwenye testicles hakuna chochote, iko empty, ukishika hakuna vitu. Hizo vitu vinaweza kuwa vilibaki kwa tumbo. So the earlier the better. Mpeleke mtoto wako kwa hospitalini achunguzwe, aangaliwe what could be the problem. Akishajulikana shida iko wapi, then inakuwa rahisi sana kutibu, because ukidelay, especially akishaingia kwenye adolescent, kama hiyo shida haijatatuliwa, zimebaki huku chini, surgery becomes a complex, they cannot be corrected. Sasa umemfanya mtoto wako akawa mgumba for maisha yake yote. Wakati ungeona mapema ukaanza kumpeleka kwa kliniki kwa madaktari wa mambo ya upasuaji, wakamuona, wakakupangia siku, wakafanya hiyo operation, mtoto wako akarudi sawa. Kwa hivyo vitu vingine tusivichukulie tu for granted. Let us be very vigilant.
Tujue hizo factors and especially men. Mimi ni wasihi tu sana, ni ombi, kama mna shida ya kupata watoto, ni mama ni baba, mnakuta kwamba mmetafuta mtoto, mnahangaika, mlipata mtoto mmoja ama wawili, mnatafuta watatu hampati, asikuje mama peke yake. It's just my advice, aje baba na mama, tuwafundishe kwanza, then from your history ya watu wawili unaweza kujua where the problem is. Then from there, ukishajua where the problem is, we are able to manage you. Tukijao hata baba tuna kile kipimo ambacho huwa tunakuangalia. We do a very special investigation ambayo tunasema ni seminal analysis, ambao wanaume wengi hawapendi kufanyia hicho kipimo. Na hicho kipimo ni kizuri because inatusaidia kujua your amount una produce mbegu namna the amount, yani kiasi gani hizo mbegu unapotoa, how are they, rangi yake zinakaaje, texture yake ikoje? Okay, hizo mbegu ambazo ziko ndani, are they moving? Na kama zina move, zina move aje? Because mbegu za mwanaume they are supposed to move forward, lakini ukuta zingine zimechanganyikiwa, zinaenda sluggish huku, zinaenda east west, wengine south, unaona tunataka ziende north. So all this ni kipimo ambacho kinatusaidia. Ukienda kama hapa Lancet, hicho kipimo kipo. Ukienda hizi PathCares, hivyo vipimo vipo, vinafanywa vizuri because sitaki eti I'm doing business, no, but I like the way they normally do their investigation because wanaangalia kwa undani sana and this is very good. Kwa hivyo ukishajua you're okay, then now huyu mama pia tunajani naye, tukishaona she's also okay, aha, tunamfundisha, then tunawaelimisha, then the problem is solved. So kudeal na mama peke yake is not good, yani we need two people. Kwa hivyo naomba, ni mengi ambayo tutaendelea kujifunza katika chaneli hii kuhusu maisha yetu, kwa changamoto ambazo nakutana nazo, lakini please don't forget to subscribe. Continue subscribing to my channel. You are pushing me forward, you are making me proud. Na share with others, comment, like, that will be my appreciation. Nawashukuru sana na ninawaombea sana tuzidi kuwa pamoja. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante.